Taarifa hizi zinaweza zikawa ni taarifa nzuri, lakini pia zinaweza zikawa ni taarifa mbaya sana, kwa sababu imeonekana wazi kwamba Ukraine amepata mafanikio makubwa katika baadhi ya maeneo, katika majimbo ya Izum, katika majimbo ya Kharkiv pamoja na Kherson. Ukraine ameupiga mwingi sana. Taarifa hizi sio nzuri sana kwa wale ambao ni wapenzi ama sio nzuri sana kwa taifa la Urusi, lakini pia ni taarifa nzuri sana kwa upande wa manyang'au, kwa kama Marekani ina washirika wake, ni kwamba hatujui ni kitu gani ambacho kimefanyika, lakini taarifa ni kwamba Ukraine, kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na Myahudi huyu wa michongo Volodymyr Zelensky, amesema kwamba mpaka sasa vikosi vyake vimefanikiwa kuchukua eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1000, lakini pia vikosi vya Ukraine ambavyo wamejaa mamluki wengi kutoka maeneo tofauti Ulaya, huko upande wa jimbo la Kharkiv na jimbo la Kharkiv sana sana, ni kwamba wamefanikiwa Ukraine kurudisha ama kukomboa vijiji na miji midogo midogo isiyopungua miji 20 ambayo ni sawa na umbali wa kilomita 50. Kwa mpaka sasa hivi vikosi vya Ukraine vimechukua eneo umbali wa kilomita 50 ambao ni sawa na kilomita za mraba 1000 ama maili 31. Kuna kwamba ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa Ukraine tangu operation hii ianze mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Kwa kwamba ni mafanikio makubwa ambao wanasema kwamba taarifa za kusema kwamba ni mafanikio ambayo wameyapata ndani ya wiki moja tu, wamefanikiwa kukomboa vijiji na miji midogo midogo zaidi ya 20 na wamefanikiwa kwenda mwendo umbali wa kilomita 50, na huku maeneo mengi kama Alimama, maeneo mengi ya Izum, baadhi ya maeneo pia ni kwamba baadhi ya vikosi vya Urusi vimeondoka ama vimeondolewa katika baadhi ya maeneo, nguvu kubwa ilikuwa imepelekwa Izum na maeneo mengine huku upande wa Donetsk ama Donbas, eneo la Donbas ndio nguvu kubwa iko huko. Lakini kazi kubwa ni kwamba kuvamia na kuchukua maeneo ambayo Urusi wamefanya hivyo, kwamba 30% ya eneo la Ukraine iko chini yake. Lakini Myahudi huyu alisema mwanzo kwamba afe kipa ama afe beki, lakini lazima akomboe. Akasema kwamba atakomboa Crimea, atakomboa majimbo yote ambayo yamekuwa yakichukuliwa ama ambayo yamekuwa yako chini ya Urusi. Lakini je, mafanikio haya madogo ambayo Ukraine imeyapata, je, ni mafanikio ya muda mfupi? Je, Ukraine ataweza kuyalinda maeneo yake? Lakini mpaka sasa hivi ni wazi kwamba ni habari mbaya. Ni habari mbaya kwa upande wa Urusi kwamba Ukraine amefanikiwa kuchukua miji, kuteka miji, kuchukua sehemu pia kubwa tu ya jimbo la Kharkiv na sehemu kubwa tu ya jimbo la Kherson na sehemu kubwa tu ya sehemu ya jimbo la Izum. Kule maeneo mengi mpaka sasa hivi vikosi vingi sana vya Ukraine viko kule na wanazidi kupanda juu zaidi, wanazidi kuchukua maeneo zaidi mpaka sasa hivi. Sasa hatujui je, ni mbinu za kimkakati, hatujui ni mtaalamu Putin amewaacha tu kwanza, hatujui Putin anafikiria nini ama kwa nini vikosi hivyo vimeondoka maeneo mengi. So maeneo mengi ambayo yalikuwa yako chini ya Urusi, vikosi vyake vingi viliondoka maeneo hayo na kuelekea Donbas, na hii kuipa nafasi kubwa sana Ukraine, kumpa nafasi kubwa sana Zelensky kupenyeza makamanda wake na kuchukua maeneo mengi zaidi, kwa sababu maeneo mengi zaidi yalikuwa hayana ulinzi, maeneo mengi zaidi yalikuwa yako wazi, maeneo mengi zaidi yalikuwa hayana wanajeshi wa kutosha, na hii imeupa urahisi kwa vikosi vya Zelensky kuchukua maeneo hayo ambao wanasema kwamba ni umbali wa kilomita 50, vijiji na miji zaidi ya 20, lakini pia ni sawa na eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1000 ambao mpaka saizi limekombolewa ndani ya wiki moja na vikosi vitiifu ama na vikosi vitiifu vya Zelensky. Lakini wanasema kwamba mafanikio haya ni baada tu ya kuona kwamba msaada mkubwa ambao Zelensky amekuwa akipewa kutoka Umoja wa Ulaya, kutoka Marekani na makombora mengi ya ulinzi ya HIMARS. Lakini pia anasema kwamba mtambo wa HIMARS ni mtambo ambao uko vizuri na ni wa kisasa zaidi. Makombora mengi yamekuwa yakifanikiwa Na mtambo wa S_400 wa Urusi umekuwa ukishindwa kulipua ama kutengua makombora yote. Kwa makombora mengi sana yamekuwa yakifika katika maeneo ambayo yamekuwa yakidhibitiwa na vikosi vya Urusi. Lakini mpaka sasa hivi haya ni mafanikio makubwa ambayo mtaalam Zelensky amefanikiwa na ametangaza kwa vyombo vya habari na ameonyesha baadhi ya makamanda wake, aituma video ya baadhi ya makamanda wake wakiwa juu kabisa ya jengo kubwa huko nchini Kharkiv, wakisema kwamba amefanikiwa kukomboa miji na vijiji 20. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Lakini pia je, kuna ambao wanasema kwamba labda ni huenda tu kwa sababu tu Zelensky amekuwa akihitaji misaada zaidi. Je, ni propaganda au ni? Lakini kwa taarifa ambazo mimi nimefuatilia kwa haraka haraka ni kwamba ni kweli maeneo mengi sana ambayo Urusi alikuwa anasimamia upande wa Kharkiv yamechukuliwa, na hii ni baada ya Urusi kuondoa baadhi ya vikosi katika maeneo hayo kupeleka Donetsk. Lakini hata hivyo, baada ya taarifa hizi kutangazwa, baada tu ya taarifa hizi kutangazwa, tumeshuhudia kwamba Urusi amepeleka vikosi vingine, amepeleka makamanda wengine, amepeleka. Tuliona video ikionyesha kwamba baadhi ya msululu wa magari mengi tu na vifaa vya kivita na wanajeshi wa kutosha wakiwa wanaelekea katika mji wa Izum, na wengine wakiwa wanaelekea katika mji wa Kiev, na wengine kidogo huku Kherson. Kazi kubwa ambayo Urusi anayo ni kulinda maeneo yake. Kazi kubwa ambayo Urusi anayo ni kulinda kile ambacho kilicho chake, sababu asipofanya hivyo, na huenda Vladimir Putin asipokuwa makini, huenda Zelensky akaja akamshangaza. Asipokuwa makini, huenda Zelensky akamshangaza vibaya mno. Kama akafanikiwa kuchukua baadhi ya maeneo kilomita za mraba 1000, kama Zelensky amefanikiwa kutembea na gepu kwa kilomita zaidi ya 50 na kuchukua vijiji vingi, maana ni kwamba ni wazi kwamba Zelensky anaweza akaja akamshangaza Putin ama akaushangaza ulimwengu. Kwa kazi kubwa ambayo ipo ni kwamba ni kazi ya kulinda. Je, Vladimir Putin ataweza kulinda? Ataweza? Kazi kubwa ni kulinda maeneo ambayo kayachukua. Maana Putin anatakiwa amwage vikosi, amwage wanajeshi ili aweze kulinda na kuyatetea yale majimbo ambayo ameshachukua. Nje ya hapo huenda Zelensky akaja akamshangaza baadaye, sababu mpaka sasa hivi mnamo majira ya siku ya Ijumaa Putin aliitisha kikao kikubwa na makamanda wakubwa na maafisa usalama wakubwa na kundi la Wagner lilikuwepo. Aliitisha kikao kujadili, sababu inawezekana wazi kwamba mafanikio haya madogo ambayo Zelensky ameyapata sio ya kuyapuuza. Umakini mkubwa unahitajika, umakini mkubwa unahitajika, sababu mwisho ni kwamba asipokuwa makini, sababu wanasema binadamu sio mtu wa kumwamini sana. Asipokuwa makini, huenda Zelensky akakomboa maeneo yake mengi sana, sababu kazi kubwa ambayo Zelensky anayo sasa hivi ni kukomboa maeneo ambayo yamekuwa yako chini ya Urusi, na ameanza kufanikiwa. Na taarifa zinasema kwamba ifikapo mwezi wa 8 wa 9 huenda Zelensky akafanikiwa kuchukua baadhi ya maeneo, kufanikiwa. Na kuna taarifa zinasema hivi, mpaka ifikapo mwezi wa 12 mwaka huu, huenda maeneo mengi sana ambayo yako chini ya Urusi yakawa yamekombolewa, yako chini ya nani? Chini ya Zelensky. Sasa Urusi amepeleka vikosi huko. Je, atafanikiwa kurudisha maeneo? Na ni uzembe tu labda ulifanyika, uzembe tu mdogo ulifanyika mpaka Zelensky akafanikiwa kupata mafanikio madogo ya kuchukua kilomita 50 tu, kilomita za mraba 1000, ambaye kwake yeye Zelensky ni mafanikio makubwa, lakini bado ana kazi kubwa ya kufanya. Bado ana kazi kubwa sana ya kufanya, sababu Urusi ameongeza vikosi, Urusi ameongeza wanajeshi, Urusi ameongeza mitambo kwa ajili ya kulinda maeneo yote ambayo yalikuwa chini yake. Nje hapo Zelensky huenda akamshangaza, lakini bado mapigano makali, vita vinaendelea, umwagaji damu mkubwa unaendelea upande wa Izum, upande wa Kharkiv na upande wa Kherson, na baadhi ya maeneo Urusi inasemekana kwamba katika baadhi ya maeneo Urusi ametoa baadhi ya vikosi vyake. Je, ni kweli? Lakini pia baadhi ya njia ambazo Urusi amekuwa akizitumia kwa ajili ya kusupply ama kupeleka silaha zimeanza kudhibitiwa na vikosi vya Ukraine. Kwa maana umakini mkubwa sana unahitajika. Hizo ni moja ya taarifa Taarifa ambazo sio nzuri sana kwa Putin na sio nzuri sana kwa waasi ambao wanaungwa mkono na Putin, na sio nzuri sana kwa wadau wote ambao wamekuwa wakisupport ama, lakini bado ni mapema mno kutoa suluhisho, kutoa conclusion, bado ni mapema mno. Tusubiri, sababu tunaona wazi kwamba Putin ameongeza vikosi, ameongeza makombola, ameongeza mitambo. Sasa kazi kubwa ambayo ipo ni Putin kulinda kile kilicho chake. Je, ataweza kulinda mpaka mwisho? Kwa sababu Myahudi huyu wa michongo amekuwa akipewa pesa nyingi sana, amekuwa akipewa msaada mkubwa sana na Magharibi, na msaada huo ndio umekuwa ukimsaidia mpaka sasa hivi ameanza kupata mafanikio kidogo. Lakini Waswahili wanasema kwamba mkojo mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio huwa unaloanisha chupi. Mkojo mdogo mdogo. Kwa hiyo asipokuwa makini Zelensky na Putin, huenda Zelensky akaja akaushangaza ulimwengu, akamshangaza pia Putin. Lakini je, mambo yote yatatokea? Bado ni mapema, bado ni mapema, bado vita havijakaa sawa, bado mapambano yanaendelea, bado mafanikio madogo, sio kujifai sana. Tusubiri ndani ya wiki mnazi siku hizi 10 nini kitatokea, sababu baadhi ya klipu zimeonyesha wazi kwamba vikosi vya Ukraine walikuwa wakishangilia. Baadhi ya klipu kuna kamanda mkubwa kabisa wa Ukraine alikuwa anatoa taarifa kwa rais wake wa Ukraine kwamba tayari mambo sio mabaya sana, baadhi ya maeneo wameyachukua na bado vikosi vya Ukraine vimeendelea kusonga mbele katika miji ya Limana, katika miji ya Izum, huko Kharkiv na baadhi ya maeneo ya Kherson. Vikosi vya Ukraine vimeendelea kusonga mbele. Je, wanataka kumshangaza Putin? Mimi na wewe hatujui, tusubiri kinachoendelea ndani ya siku 10 zijazo tutapata picha kamili ya kipi hasa kinachoendelea. Lakini tumeona wazi kwamba Urusi ameongeza vikosi vingine zaidi kwa ajili ya kuongeza mtanange ili kwamba acha manyang'au wauane. Yangu ni hayo tu, yangu ni hayo. Wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, IBM Channel, Ijue Afrika, Bongo Kivita na historia ya dunia. Asanteni sana. Hizo ni taarifa fupi tu ndogo ndogo ambazo zimejitokeza kwamba Zelensky ameendelea anataka kushangaza ulimwengu. Kuna kauli alisema mwanzo kwamba yuko tayari atapigana mpaka mwisho kuhakikisha kwamba anayakomboa maeneo yote yale, lakini je, ataweza? Lakini inaona wazi kwamba mzarau mwiba mara nyingi huwa tatende. Sasa Urusi isipokuwa makini, huenda Zelensky akaja akamshangaza, lakini bado hatuamini sana katika hayo. Tunasema Urusi ni mtata na ni mbaba wa kivita jasusi wa zamani huyu. Je, au ni mchezo na mchezea Zelensky? Huenda pia Zelensky anacheza mchezo bila yeye kujua, lakini tuendelee kufuatilia, bado tupo hapa, tuendelee kufuatilia, tutajua nini kinachotokea huko mjini Kherson, huko mjini Izum na huko mjini Kharkiv. Asanteni sana, asanteni sana.